Hii ni Manispaa ya Kigoma Ujiji ambayo ipo katika mkoa wa Kigoma, mkoa ambao unaendelea kufunguka katika masuala mazima ya miundombinu. Karibu tuangazie kwa undani kuangalia maendeleo yapi basi kwa mkoa wa Kigoma ama manispaa ya Kigoma yanaendelea kufanyika. Hii ni Thony TV.
Manispaa hii ilikuwa na wakazi wapatao 215,458 wakati wa sensa ya mwaka 2012, na katika sensa ya mwaka 2022 wakazi walihesabiwa na kufikia 232,388. Karibu tutazame Kigoma ya sasa ambayo inapendeza na inaendelea kupendeza. Jina langu ni Anthony Stefano na hii ni Thony TV. Wananchi wanautazamaje muonekano huo kwa kipindi hiki?
Sana nipongeze serikali yetu ya mama yetu Samia Suluhu kipenzi. Hapo unavyoniona nimetoka jogging ambapo ni usiku, ambapo kwa siku za nyuma kwa usiku kukimbia isingewezekana, nisingeweza kukimbia, maana ilikuwa barabara hazina mataa. Lakini tunashukuru kwa uongozi kutuwekea mataa. Leo hii pa Kigoma yetu imebadilika, barabara zote zimekuwa za lami hapa mjini, na pia barabara zote zinawaka taa. Kwa hiyo unaweza kutembea sehemu yoyote unayotaka wewe pasipo adha yoyote ya kuona kwamba unaweza ukadumbukia labda mtaroni au ukajikwaa sehemu yoyote. Lakini kwa sasa hivi kulingana na mataa unaweza kutembea bila wasiwasi usiku wote unaweza kutembea. Kwa hiyo nipongeze serikali yangu kwa kuweza kujali mkoa wetu wa Kigoma. Ulikuwa nyuma kimaendeleo ukilinganisha miaka ya nyuma iliyopita. Ambapo sasa hivi kuna maendeleo tu mengi ambayo yamefanyika, kuna uwekezaji mkubwa.
Pia barabara zinapitika, two way zipo, kama ni daraja mbili zote zipo, kila kitu sasa hivi kiko shwari. Sasa hivi msongamano ni wa kawaida wala sio mkubwa sana. Uwekezaji ni mzuri kwa sasa hivi kutokana kulingana na zamani tulivyokuwa, kwa sababu kama ni soko linajengwa upya, lilivunjwa lile la zamani na sasa hivi linajengwa la kisasa kabisa la rosha tatu.
Tunapozungumzia masuala muonekano wa mji wetu Kigoma, tunazungumzia mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na miaka 10 iliyopita na sasa hivi ni tofauti kabisa. Leo hii mtu ambaye alitoka Kigoma hapa kwa muda mrefu, akija hapa Kigoma, akifika usiku, lakini akifika usiku, lazima nipo Dodoma au nipo Arusha, kutokana na maendeleo mji una mataa, barabara two way zimekaa vizuri, unaona majengo yamekaa vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, hata Rais Samia atukumbuka kwa hili na aendelee kutukumbuka kwa hili pia.
Kwa sisi binafsi tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuboreshea miundombinu. Kwa kipindi cha nyuma bodaboda tulikuwa tunasumbuka sana kwa sababu barabara zilikuwa sio nzuri kivile. Ila sasa hivi barabara zimekuwa kama vile zinaongezeka ongezeka, hata baadhi ya mitaa ina barabara za lami. Kwa hiyo tukawa tunaomba serikali izidi kufanya hivyo, barabara zikiwa nyingi, hata sisi wasafirishaji tunaosafirisha watu kutoka maeneo mbalimbali kuwapeleka makazini, sokoni, tunakuwa kama vile tunapata urahisi. Tunapata urahisi kwa sababu hata pikipiki zetu zinakuwa hazichoki. Awali barabara zilikuwa ni mbovu mbovu kwa wingi, kwa sababu barabara ilikuwa ni, kama sijakosea, ilikuwa ni Ujiji tu Kigoma. Ila sasa hivi barabara zimekuwa zinaongezeka ongezeka, kwa sababu ukiangalia kama hata hii ya Ujiji tu Kigoma imeongezeka, zimekuwa ni two way.
Hii tena Ujiji tu Mwandiga imekuwa ni two way, na ukiangalia baadhi ya mitaa, kwa mfano kama kutoka kwa Mchaga kwenda Mlole kuna barabara ya lami. Ukienda ukaangalia hapa kuna barabara kwenda Mwasenga ya kiwango cha lami. Kwa hiyo hayo yote ni maendeleo.
Mimi ningependa kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa mkoa, kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kupata wasaa huu. Ningependa kutoa sifa ama kuwapa pongezi viongozi wetu wa mkoa kwa maendeleo tuliyoyapata hapa mkoa wa Kigoma. Tumefurahi sisi kama maafisa usafirishaji kwa barabara zilivyo. Tumefarijika sana, miundombinu ya barabara imekuwa mizuri. Tukiangalia sasa hivi tunatoka Kigoma mjini tunaenda Ujiji, barabara vizuri. Tunaweza tukatoka hapa Soko Marungu tunaelekea Bulega, miundombinu ya barabara iko vizuri. Ambacho ningependa mimi kama afisa usafirishaji ni baadhi ya changamoto kama zinaweza kutatuliwa, kama sisi afisa usafirishaji kutoka Soko Marungu tunaitafuta Kilimahewa tunapata changamoto kidogo. Kwa tunaomba labda kama inaweza kuongezwa daraja baadhi ya mitaa kufikika kwa wepesi.
TANROADS ambao ni wasimamizi na watekelezaji wa yale yote ambayo yamewekezwa na serikali, wameendelea kuwekeza nguvu kwa kuhakikisha pesa ya serikali haitumiki vibaya, na huu ni uthibitisho kama anavyozungumza Injinia Chola.
Hapa tulipo ni eneo la Mwanga roundabout au roundabout ya Mgebuka. Hapa unapoona ni Mgebuka, huyu unayemuona hapa ni samaki aina ya Mgebuka, alama ya Mgebuka ambaye tuliweka makusudi kwa ajili ya kumwakilisha alama ya samaki inayopatikana kwenye Ziwa Tanganyika ambalo liko hapa mkoani Kigoma, kwa ajili ya kutangaza na kuupendezesha mji wetu wa Kigoma. Ndugu mwandishi wa habari, pamoja na ile eneo tulipo, tulianza ujenzi wa barabara za njia nne mwaka 2019 kuanzia hapa kwa Bera kwenda Ujiji. Tumejenga kwa awamu zipatazo tano kwa vipande tofauti tofauti na tumejenga jumla ya kilomita 4.3. Baada ya ukamilishaji wa ujenzi wa barabara hii ya kwenda Ujiji, awamu ya pili tuliweka miundombinu ya taa kama mnavyoona, ambayo lengo letu la msingi tulikuwa tunaweka kwa ajili ya kupendezesha mji, usalama wa raia wanaotumia barabara hizo, lakini vile vile kwa ajili ya wafanyabiashara wanaoweza kufanya biashara maeneo ya kando kando ya barabara hiyo na usalama wao. Lakini vile vile kuna watu wanaofanya mazoezi nyakati za asubuhi na jioni. Ndugu mwandishi wa habari, baada ya kukamilisha barabara ya Kigoma Ujiji, tuliendelea na upanuzi wa barabara kwa njia nne, barabara ya kutoka hapa Mwanga kuelekea Kidahwe au Mwandiga. Mwandiga tulianza mwaka 2020 ambapo imechukua awamu kama tano tofauti tofauti kutokana na upatikanaji wa budget, na tumekamilisha mpaka sasa kilomita 3.2 hadi eneo la Gungu. Mpango wa serikali ni kuendeleza ujenzi wa njia nne kwa kuelekea Mwandiga roundabout, na mwaka wa fedha unaokuja mwaka 2024/25 tuna mpango wa kujenga mita 500 kuanzia pale Gungu kufika eneo la njia panda ya kwenda Kibirizi, na pale pia tutajenga njia ya mzunguko yani roundabout. Na vile vile mwaka wa fedha unaokuja 24/25 tuna mpango wa kuongeza taa zipatazo 45 zenye jumla ya shilingi milioni 137. Labda nizungumzie gharama ya uwekaji wa miundombinu ya taa kwa barabara ya kuanzia Kigoma mjini kwenda Ujiji na kuanzia hapa roundabout ya Mwanga kwenda Gungu. Tumeweka jumla ya taa 229 ambazo zimegharimu milioni 916 hadi hapa tulipofikia. Ili kukabiliana na msongamano wa magari mkoa wa Kigoma, meneja wa TANROADS Mhandisi Nancy Choma kuanzia mwaka 2019 aliamua kufanya ujenzi wa kupanua barabara kutoka njia mbili kwenda njia nne kuanzia eneo la Kwabera kuelekea Ujiji. Hadi kufikia mwaka 2024 Tuliweza kukamilisha ujenzi wa kipande cha urefu wa kilomita 4.3, na baada ya kukamilisha kipande hicho tuliendelea na maboresho ya kuweka miundombinu ya taa ambazo zimeupendezesha mji wa Kigoma na kufanya wananchi wake waweze kufanya shughuli za kiuchumi muda wote. Vile vile miundombinu hiyo inafanya mji wa Kigoma kupendezesha mji na kufanya watu waweze kufanya mazoezi na usalama wa raia. Pia meneja wa TANROADS mwaka 2020 alianza upanuzi wa barabara ya kuanzia hapa Mwanga roundabout kuelekea Kidahwe kwa njia nne kwa awamu tofauti tofauti. Hadi kufikia mwaka 2024 tulikuwa tumekamilisha ujenzi wa kipande chenye urefu wa kilomita 3.2 hadi eneo la Gungu. Na baada ya ukamilishaji wa kipande hicho tuliendelea na uwekaji wa taa za barabarani ambazo kama nilivyozungumza zinapendezesha mji, lakini vile vile zinafanya wananchi waweze kufanya shughuli za kiuchumi muda wote. Hadi kufikia hapo, kwa kweli ofisi ya Wakala wa Barabara TANROADS mkoa wa Kigoma tunajivunia kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo, kwani sasa imerahisisha usafiri wa magari, hakuna msongamano wa magari yanayoingia na kutoka mkoa wa Kigoma, na vile vile kama nilivyosema inafanya mji kuwa na hadhi. Kwa hiyo inapendezesha mji na sisi tunajivunia na tunawaomba wananchi waweze kuilinda miundombinu tuliyoijenga ili tufae sisi na vizazi vijavyo.
Kwa maelezo ya Engineer Chola, Kigoma haijaisha. Kigoma haijaishia hapo, yapo mengi yanakuja. Wawekezaji katika sekta mbalimbali wanaalikwa, kwani Kigoma inafunguka. Hii ni Thony TV, nami ni Anthony Stefano. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.